Sherehe akiwatambua watoto wa mitaani, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini kipindi cha uhai wake alitambua kusaidia wajane, lakini alikuwa ni mtu ambaye kipato chake ilikuwa sio kwa ajili ya familia tu, ilikuwa ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa msiba huu niseme umetugusa sana sisi kama jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, na imetugusa kipekee kwa kuwa tukio la mwisho la kijamii ambayo marehemu amefanya la kushiriki jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam katika sherehe ya kutunuku sifa na zawadi ambayo yeye aliwezesha kwa kuichangia pamoja na wadau wengine, lakini pamoja na kuchangia alihudhuria mwenyewe kwenye sherehe ile. Wapo wachache ambao tulishirikiana nao pale polisi Oysterbay, ni mashuhuda wa hili ninalolisema. Hatuwezi kuyataja kwa msururu mazuri ya Mheshimiwa marehemu Dr. Reginald Mengi. Ninachoweza kusema mimi pamoja na wenzangu tutaendelea kuuenzi na kutambua mchango wake kwa jamii, lakini tutaendelea kutambua mazuri yote ambayo alikuwa anaendelea kuyafanya. Na niseme tu kwamba msiba huu ni wa kwetu sote, wana Dar es Salaam, mkiwepo ninyi waandishi wa habari, tushirikiane kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu utapokelewa kwa heshima, lakini utasindikizwa mahali ambapo wanandugu watakuwa wamepanga kutokana na ratiba atakayoitoa, na mwisho aje asindikizwe kuelekea mahali ambapo wanandugu watakuwa wamepanga kwa ajili ya kuhitimisha safari yake hapa duniani. Nachoweza kusema tuendelee kumwombea katika kuishi, ukamilifu haupo, lakini pale ambapo alipungukiwa, basi maombi ya mtu mmoja mmoja yakapajaze ili roho yake Dr. Reginald Mengi istahili kupumzishwa mahali pema peponi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.